Changamoto kubwa sana ambazo tunazipata hata sisi za kiutendaji zinatokana pia na ugumu wa maisha wa kundi hili ambalo ndio kundi kubwa sana kwenye maeneo yote. Sasa unapotaka kupeleka hoja za msingi huko kwao, wanashindwa kupokea unachokwenda nacho kwa sababu wao tayari wana za kwao ambazo wanaona hakuna mtu anayezi yes ambaye anahangaika nazo. Na ndio maana hata juzi nilipokuwa nakusikiliza pale, yani juzi akili yangu yote ilihamia kwako. Ndio maana nikawa nimewaza kwamba kwa sababu timu yenu nyinyi sasa wataalamu haiwezi ikawa timu kubwa ya kusambaa kwenye kila ofisi kwenye kila halmashauri, lakini mnachoweza kufanya ni kutusaidia kuwapiga in-house training ya hawa tulionao, wakwive vizuri, waelewe mpango wenyewe ni upi haswa, serikali inataka kufanya nini, mgawanyo ukoje, na walengwa jukumu lao ni lipi, ili waweze kupata hizo fedha. Wakati tunatenga zile fedha za kila kota kuja kupeleka kwenye hizi nani makundi, lakini na wao pia wawe wanapeleka elimu ya kwamba hata miradi mnayoiona mikubwa inayoendeshwa, sisi pia tuna fursa ya kupata fedha humu, sio tu tukae hapa kusubiri 10%. Kwa mfano kama sasa hivi tunavyopita kuzunguka, kuna kikundi cha vijana wako nimeambiwa saba, sijui kitu kama saba hivi Laela pale. Wale vijana wote ni graduate. Kati ya wale vijana wawili ni mainjinia, wamemaliza vyuo hawana hela. Kwa hiyo halmashauri ilianza kuwakopesha fedha kidogo, wakanunua pikipiki tatu. Wamefanya kazi kwa bidii kweli, wamelipa ile hela nasikia ndani ya miezi 9. Wamelipa hela yote ya halmashauri. Wameomba tena mkopo, lakini wakaja na wazo. Uone sasa, wakaja na nini? Na wazo kwamba serikali inaendesha sana miradi ya ujenzi na tunaona ambapo mnahangaika kutafuta vifaa, matofali na nini na nini. Sisi tunaomba mtupe hela tukanunue mashine ya kufyatua matofali, wateja wetu mtakuwa nyinyi serikali. Halmashauri sasa inawapa fedha nyingi, zaidi ya milioni 50. Wameshanunua mashine iko pale, Mwenge wa Uhuru ukija utakuja kuwakabidhi. Sasa kwenye fedha hii ambayo ni nyingi, ili vijana waweze kuwa na imani kubwa na serikali yao, ni lazima wapate fedha hii katika mfumo ambao uko halali na wazi. Basi asilimia 100 naomba niwaambie, nitawakusanyia wataalamu, mtawapika, nitawaambia pia halmashauri wakusanye vikundi vya vijana vile ambavyo vinafanya vizuri, haswa kwenye miradi ambayo ni mikubwa, miradi ile ambayo ni tangible. Mje pia mzungumze nao, tunaweza tukawa upgrade kutoka kwenye 10% wakaingia kwa kwingine huku kwenye 10, sasa wakawaachia hawa ambao wako huko mitaani.